وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsi leo tutakuelea hadith al-mu'all ambao muallal, muttarib, mudraj, al-mudabbaj. Al-muallif rahimahullahu hadithi wama bi'illatin ghumudin au khafa muallalun indahum qad urifa wa dhu ikhtilafin sanadin au matni muttaribun inda uhayli al-fanni. Hadithi mu'illa ghumudi kharshishigo au khafa ambayo kharshishigo mbili zifanana tu hizi muallalun hadwadi indahum kakao qad urifa ibila. Tena hiyo hadithi almuall ni jisaini hadithi be kare khalifena kakazoza hadithi wengine de muall, wengine de ma'lul, wengine de muallal. Ka lugha sahiha maana rajihi ni muall kwa sababu a'al ni alla ala wazni muf'al, muall huwa ismu maf'uli. Wengine nao hadi ma'lul kasaba watakarka a'alla wateto, wengine de muallal watakarka fi'li ya allala barabara. Isa hiya almuall ni hadithi maana dhahiria utushwa ni sahih, lakini baada ya bahthi hubainika kwa illa qadiha, ni illa utuibu uhalasho, lakini ni khafia. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu anhu rahimahullahu fi sharh an-Nukhba hadithi wa hadha al-qism min aghmad anwa' al-hadith. Qismu hii ni katika anwa' za hadithi ghamid zaidi, kwa sababu utaku mtu ukhadiro kiwa illa wenye ilmu au an-nuqad au hubahithu hadithi ka sanadi zake na matini zake mbe nakuona zina so tunakuona hada ndika isa maana siwe kana mara ije naweza kile pangila. Okay, barabara. Hadithi tumaiza hadithi maana hiyo ni kama mtu daktari, isa daktari chwawe ni maridhi ntakutambua wena maradhi fulani ndiye na iwala mnaye kuangalilo ndiye na iwo ndigaye na ikumara chwaitambie mtu mingi khadir tambua kar ai chintu bata makaniko chwaye tela chintu gari o makino makaniko hodari chengala mara moja sika papo kutambua dibugani iko, lakini oso mkali paka ifungue zima ene wekenti gari na karkai chintu wenye kuranta nao chi wachigawa mapi chizafanya ambo chione chintu papo kutambua hii ndio iko dibu ambo chintu hicho kitafanya kazi. Kila fani wako wenewe na wenewe hutambua chintu kahima hata mainjinyeri sawa kwa majumba maybe ingenumba ngalile tatambua kwa numba hii mukhtarini khadra inasrafanya itakugambika ambo jidari hii sio barabara maana zote wako wenewe kila chintu kila fani. Na hadithi hii naitara kwa hadithi muall paka wantu wa daraja hiyo katika hadithi ndio hutambuo na ni ghamid mara nyingine hata khadiru kufasiri la kisani yene kwa hadithi hiyo ni dhaifu, lakini ikiwa pekee wote au wenye elimu hiyo wote watakuwafikiana kwa hadithi hiyo ni dhaifu. So hiyo ta'lil ni dibunto katika illa zote ndio dibunto وفي الحديث المعل. Na sababu ya illa hii hukhadira kuya kama halampi kuya ghalibu ya illa hii huwa wakilila ya ikhtilafu mara huwa hadithi khalifena ni muttasil am ni mursal, alikhtilafu fi alwasl wal irsal. Wa mashekhe wengine washika wa riwaya zingine shikamanishiza hadithi hiyo, riwaya nyingine taimu ittisal. Isa huwa iko takwa hakika hiyo gani rajihi chala muda wa hadithi huwa shadh huwa na iwa watu wingi wamkhalife mtu moi, watu wingi wamkhalife mtu moi huwa ni shadh nani na mahfudh. Lakini icha mtu moi ambao watu wingi na watu wingi wakhalifene jiha mbili zibakhalifene hapa haikhadiriwa kufanya tarjihi. Sasa hiyo huwa ni kwa maana hapa ni ikhtilafu iko ni kwa illa ambao al-ikhtilafu fi al-waqfi wal-raf'i maana haisoi ni mawquf au ni marfu' ambao al-ikhtilafu fi ziyada mara huwa mazaidi katika hadithi Wengine wakabiga, wengine watakabia, ambao alikhtilafu fi ibdali rawi makana akhar fi isnad, huwa rawi ma bibadilishiwa katika isnad sanad. Isa huwa hadithi na ila basi yakhadruka kwa ni grupu gani hadithi wada mual, sio hiyo ndio. Isa hadithi nyingine baada hapo vile alhadithi almuttarib, hadithi ni hadithi almuttarib, na katika shairi hadi wa dhu ikhtilafi sanadin au matni muttaribun inda uhayli alfanni. Hadithi sanadi yake ikhalifene na hadro afanya tarjihi ipokela kalam naambi alisema akhrajahu at-Tirmidhi fi sunan قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن سعد، الليث بن سعد عن ابن عجلان عن سعيد المقبري عن رجل عن كعب بن عجرة، عن كعب بن عجرة عن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فأحسن وضوءه ثم خرج عامدا إلى المسجد فلا يشبكن بين أصابعه فإنه في صلاة. Hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم hadi muntu shitawadha ifanya udhu msura chenda msikitini na khusudo misikitini mikono sifunganye jisi kumukakasa maana steze. Isa at-Tirmidhi hadiye hadithu Ka'b bin Ujra hii, Ka'b bin Ujra hadithi hii pokeo sio mtu mmoja, watu wengi wapokeo an Ibn Ajlan, ipokela ka Ibn Ajlan huyu ana huyu Ibn Ajlan huyu na kama hadithi ya Laythi jisa hii Ibn Ajlan pokeo mtu mbali na hochi maliza hadi warawa Shariku naye pokea an Muhammad bin Ajlan mtu mbali nayo an abihi an Abi Huraira yeye kandi Abu Huraira nayo kama hadithi, lakini hadithi Sharik ni ghairu mahfudhin, maana ni shadh. Almuhimu khefu iziyao vile hadithi muttarib yo wakasema na hadra fanya tarjihi ni nani nguvu, so huwa walikuwa muttarib timaweza khambisa chera hadithi mbali china kendo. So idraji khadra kwa maana hiyo mara huwa ni matni muttarib, mara ni sanad, alimu ni anwa'i. Changali kama iko matni mapita kwa mo ittirabu ila nakhmira mfano mapya. Hiyo ni katika sanadi, mara khadra huwa ni katika matni, lakini sio lazima zote kenda kutula mifano. Almuhimu ni ittirabu, mara sanadi huwa lamna ambigi au mara matni huwa inakuwa lamna ambigi, mara matni huwa inakuwa lamna ambigi. Sasa jenda hadithi mudraj hadithi والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت. Hadithi mudrajat katika hadithi ni hadithi huwa ikabila kodi za watu rawi, mara rawi huwa nakabe kodi katika sanadi. Tumeza ma rawa kullu qarinin an akhihi mudabbajun fa'rifu haqqan wantaqi. Icha watu wawili husoma ka shekhi walwao ni qarin classmate, kila mochi cha mtu mpokee menziwe qarin huvila hadithu al-aqran, lakini cha umpokee menziwe na uje naye mpokee walwao hupokeana huvila mudabbaj. Sasa jana mfano al-mudraj hadithi iko mara huwa izidila karka asli as-sanadi asli al-hadithi kabila katika isnadi au matni. Bal al-mudraj taarifu nini? Ma zida fi asli al-hadithi sawa'un kana fi isnadihi au matnihi mimma laysa minhu. Hadithi katika isnadi shikabilwa chintu amu katika matni huvilowa mudraj. Na kwa mfano moi ma rawahu Ibnu al-Qaisarani fi bayani illati hadithi man kathurat salatuhu. Hadithi hii imo katika Sunan Ibn Majah. Hadithi man kathurat salatuhu bil-layli hasuna wajhuhu bin-nahar. Na hadithi hii ni dhaifu bal ni mawdu' ibene katika Sunan Ibn Majah. Kasani ba mawdu' itushie kwa ni mudraj. Hadithi Sharik kwa ni mtu matezoge maso. Sharik ni mtu matezoge kana mazahan. Na Thabit naye ni mtu salih. Wakana Thabitu rajulan salihan. Thabit ni mtu salihi. Mtu maana yusali salatu layli Isa fayushtabahu an yakuna Thabit, isa inahafiyatiliwani siku moja Thabit ingie msikitini na Shariki naye nakupokea hadithi. Jisa maana mashekhe wa khiyas chizo hadithi hii yigei kasani ni dhaifu. Mashekhe wa hadithi hutasawara kwa maana Shariki ku msikitini nakusomesha watu hadithi mudai Shariki hadiyo hadathana al-A'mashu an Abi Sufyan an Jabir an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mudai kwa an an-nabi Thabit ingi mene Thabit usowe na kuwa naye Thabit ni muntu maanaye o Shariki naye ni muntu matezoe mudatu an nabii badilai kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hadigo mene Thabit ingie hadithi man kathurat salatuhu billayli hasuna wajhuhu bin nahar, nambaramisha Thabit ye namba no kwa hada maanaye muntu maanaye lasi ko i basi gibe ya na kodo kode kodi mbagi hadi muntu sagaye huningi masku usowe huwa msura munti. Isa o ingo miskitini o Thabit manzi kasize mda uje hadigo sanadi o Thabit kasize sanadi na kodi hizi kasize toshizen ini hadithi naye uje kuanze hadithi na kwa hadithi kode kodi hizi isa idangamene hiyo isa o Thabit enze rudili hadithi ni mkazi Shariki hadithi hadathana al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir an Nabi sallallahu alayhi wasallam faltafata man kathura salatuhu bil-layli hasuna wajhuhu bin-nahari. Mashekhe wengine washishi wa hadithi hii hapa sio hadithi, ni kodhi za Sharik wa kuchimambia Thabit msifa. Okay, hii sio ni hadithi al-mudraj. Na mara idraji khadra kwa ingia ndani ya hadithi ba iko hadithi ya Abu Huraira marfu'an nayo katika baadhi ya zigo zingine sio Abu Bukhari. Hadithi gani? Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi asbighu alwudu'a wailun lil'aqabi minan nar, maana tadhani sura ikusane zigungo zigondro hizo wazosho barabara hadi wana wail muloni, maana wanakuwa maana na kuzajira mtume kwao wa na kwa zajira kwao maana yatafishwa na mulo zigondro hizo vile zigondro kachinume hapo ku hapo mahala kachinume hapo aqabu doa mahala mtu inaenda santi hiyo hadi ndamulo. Isa sio qulu asbighu alwudu'a sio kwa za mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kauli za Abu Huraira zidangamene. Abu Huraira mdai kodhi wa asbighu alwudu'a itambilai kwa nijisio iangalia ka Sahih Bukhari wa sahihu ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. فقال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة وكان يمر بنا والناس يتوضؤون من المطهرة قال أسبغوا الوضوء. Abu Huraira hadiyo numa hadiyo فإن أبا القاسم صلى الله عليه وسلم قال ويل للأعقاب من النار. Isa hii ni mudraj ndani ya matni, hiyo ingine itangamana na sanad. Hii ni awali ya matni idraji yake, ingine idraji kwa katika sanad. Hiyo na chimaliza na iko hadithi ingine kwa fanza idraji kati kati ya matni iti. Isa wewe sio kuona hapa lakini kasato hadithi mithali ma akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi فقال حدثنا يحيى ابن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الخلاء وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله. الحديث. Isa hadithi hii ipokeo Bukhari yawe kasizo, lakini lafdhi wa huwa taabudu chigawa hicho wa huwa taabudu sio kaka marfu, bar hiyo ni kauli ya Shihab az-Zuhri sulile fasira maana ya fayatahannathu sulile fasira tu adige kilma hiyo hadiyo. Kimaliza qismu nyingine ya pili ya idraji sio Fil matni wa sifatuhu. Isa idraji ije wekoni kiasi shikodelo al-idraji maisgapo. Sura ya tatu muntu tula idraji akhir al-matni. Nao ni sura chidhukure. حدثنا يحيى ابن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد ابن أبي هلال عن نعيم المجمري قال: رقيت مع أبي هريرة رضي الله عنه على ظهر المسجد فتوضأ. Adie mina Abu Huraira shipanzie iwe misikiti tawadhie. Faqala: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. Uma yake watakuviloa mtu ya kiyama naona kuwago zao na mikono na miu katika athari ya wudhu maana. Isa iyo akhiri ya matni uhadoa chigawa cha akhiri ni kodhi za Abu Huraira. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu. Hadithi hii mashekhi wa hadithi uhada lamna iyo fi akhir almatni barabara. Isa iko alhadith almudabbaj. Hadi وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتقه. Isa hadithi kila mtu كل قرين عن مثله المساوي له في الطبقة. Maana hadithi ya mudabbaj ni hadithi kila mtu hupokea ka mtu kama yeye daraja yake katika tabaka. Kwa sababu mudabbaj maana maanisha ni at-tahsin, ni sura, ni mtu kila mtu kumpokea hirime katika class. Na mfano we kama sahaba, kama riwaya kul Aisha wa Abu Huraira. Aisha na Abu Huraira kila mmoja mpokea menziwe. Hiyo huwa ni mudabbaj kwa sababu Aisha na Abu Huraira ni daraja moja, ni masahaba. Au min at-tabi'ina, kaka tabi'ina ni kama Az-Zuhri na Umar bin Abdul Aziz. Az-Zuhri kumpokea Umar bin Abdul Aziz, hiyo huwa ambao waliwao kupokeana, hiyo huwa ni mudabbaj. Ambao wengine kama riwaya kullu min Malik wal Layth. Malik ni shekhi faqihi na Layth nao ni katika zamani zimoja wa nchi hizo, washipokeana katikao huwa inakuwa ni mudabbaj. Wa faidatu, faida al-amnu min dhanni ziyada, hupatikana amani hapa kwa watu muntu kuzido chintu madamu watu ni wenza wa moi daraja moi, kwa inapata amani na dhana ya kuzidwa katika sanad. Sababu madamu huo ni watu daraja moi, inewa sanad yao khadiri kwa mtu mazaidi, huo ni daraja moi tabaka moi. Layth chwaipokea kama Malik mathalan, nao ni maqarin ani Zuhri, wachimpokea Zuhri, haitoshoi mdahadio an Malik kwa ni mazaidi, ni huwa Malik ni maana ni daraja moja wao, na asli riwayatu Layth an Zuhri haitoshoi kwa Layth pokea dirito Zuhri, thani hadithi mudabbaj. Sio ni jisio asani hupata salama. Na darsi leo tukureba hapa siba terge kanza. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين.